Hello, mambo vipi once again, this is your time tena. Siku ya leo niko na SMOO G. Wengi tunamfahamu hivyo, lakini yeye atakuja kutuambia vizuri kwa majina yake halisi anaitwa nani na ni msanii wa filamu. Bwana SMOO G, mambo vipi?
Mungu mwema ise.
Mambo mengine.
Tunamshukuru Mungu.
Watazamaji wetu labda wanapenda kufahamu kwa majina yako halisi.
Okay, mimi naitwa Hussein Godfrey Mwiga.
Ilikuwaje ukawa SMOO G?
Nina majina mawili kwa sababu ukija upande wa mama ni Islamic, upande wa baba ni Mkristo. Kwa hiyo upande wa baba natumia Simon ambao ubini ni ule ule. Kwa ukija upande wa mama ndio hilo Hussein.
Hussein G Mwiga. Okay, asante sana. Bwana Hussein, kwenye tasnia ya filamu unahisi kuna utofauti gani kati ya zamani na sasa?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa mapana, tofauti na pale awali yalikuwa yameminywa. Hata wakati tunafanya sisi sanaa tulikuwa tunafanya sana mazoezi, lakini mwisho wa siku kuipata kamera ilikuwa ni msala. Kwa hiyo nilikuta tu tunafanya mazoezi na kwa juhudi na maarifa, lakini vitendea kazi hakuna. Lakini sasa hivi kila kona kuna studio, kwa hiyo kamera ziko nyingi, kwa hiyo tumepiga hatua.
Labda una maoni gani sasa kuhusiana na sanaa hii ya sasa hivi kutoka katika mfumo wa CD mpaka leo hii kuwa katika mfumo wa tamthilia?
Iko vizuri, iko vizuri, ingawa kwa wale ambao vipato vyao ni vya chini ni msala pia, kwa sababu tamthilia inahitaji pesa nyingi kuliko nani ya kawaida hii. Kwa hiyo tunahitaji kupata wadhamini ili tuweze kufikia yale malengo, na hapo ndio inapokuja shida haswa.
Tunaona kuna filamu yenu ambayo iliingia katika mashindano ya ni tunaita nini? Mashindano ya tuzo huko katika bodi ya filamu, na ilitoka kwenye mchujo wa kwanza Simbi ni Lami.
Ndio, ndio.
Unahisi ni hatua gani ambazo mlizifanya mpaka mkafikia hapo?
Mimi nafikiri ni kutokana na filamu yenyewe jinsi ilivyo na wenyewe walivyoiangalia majaji wakahisi inaweza kufika hatua ya kwanza, lakini baada ya kufika hatua ya kwanza, hatua ya pili tukaporomoka.
Unahisi soko la filamu sasa kutokea zamani mnavyosema part 1 na part 2, na sasa hivi watu wengi wanaangalia filamu zenu kupitia mitandao, unahisi ni wapi palikuwa na manufaa zaidi?
Kwa mimi binafsi nafikiri zamani kulikuwa na manufaa, kwa sababu tulikuwa tukitengeneza kazi zetu, tulikuwa tunaingia door to door wenyewe, angalau kidogo unafanya nini, lakini sasa hivi imekuwa ni shida. Huu mfumo walioleta kutoa CD kwetu umetufanya tuwe na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie sasa akili nyingi, tunauzaje? Lakini kuna wenzetu ambao tayari wenyewe wanauzia mtandaoni. Kwa hiyo wao inakuwa tayari wameshapata wepesi.
Unahisi katika tasnia ya filamu ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau?
Viko vingi sana, hususan wakati naanza kuigiza, niseme nilikutana na changamoto nyingi sana kiasi kwamba kama huna roho ya kuistahimili unaweza ukaacha game, kwa sababu ni mikiki ambayo tulikuwa tunakutana nayo, alafu unakuta unatukanwa sana, unapigwa sana, lakini utafanyaje? Ndio moyo umeshapenda hicho kitu. Kwa hiyo siwezi kusahau hicho kitu, na namshukuru Mungu kimenifanya niwe jasiri mpaka hapa nilipofika.
Nyanda za Juu Kusini kutokea Mbeya mlitoa nyota wa filamu nchini Tanzania. Ilikuinspire vipi hii?
Mimi nilijisikia raha Kwa sababu nilijisikia raha kwa sababu alitoka upande wa kwetu huku nyanda za juu kusini. Kwa hiyo bado ni inatupa sisi matumaini kufanya vizuri zaidi.
Huyo nyota wa filamu Isarito Mwakalindile, wewe unamchukuliaje?
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Na niseme ni mtu ambaye amepiga hatua na juhudi zake tunaziona.
Ikitokea unapewa shavu au nafasi ya kushiriki kwenye tamthilia mojawapo kati ya tamthilia ambazo zinaonekana Tanzania hii, unahisi ni tamthilia gani ambayo unaweza ukakaa zaidi?
Wanasema mchagua jembe sio mkulima. Kwa kuwa mimi ni msanii, popote nitakapowekwa mimi nafagia tu.
Tunajua kuwa Tanzania ina madirekta wengi nyota. Sizungumzii upande wa huku tuliko sisi, nazungumzia kwa Tanzania nzima. Ni director gani ambayo wewe unahisi kuwa ni bora kwako?
Sasa kuna vyuma. Lakini siwezi kusema yupi ni bora kwa sababu ukiangalia kazi ndio inakupa ubora wa huyo director. Kwa hiyo mimi madirector wote naona wako vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema yupi ni bora ya huyu au yupi ni bora ya huyu, lakini wote wako vizuri.
Ukisikia neno au ukisikia jina Lea Mwenda Mseke, ni kitu gani kinajengeka kwenye akili yako?
Ile ni jiwe. Yuko vizuri na kazi zake ni nzuri. Kwa mimi na napenda Mungu akinipa pumzi, kama itakuja itokee, basi tunaweza tukafanya kazi.
Naam. Sasa hivi wasanii wa filamu mmegeuka kuwa machawa wa wasanii wa Bongo Flava. Kati ya Alikiba, Harmonize na Diamond, unaweza ukawa chawa wa nani?
Kwanza mimi sijawahi kuliafiki hilo. Yaani mimi namshukuru Mungu kwanza. Hata mtu akiwa juu sio kwamba eti mimi ndo nakuwa na nafasi ya kumnyenyekea yeye. Yeye ni yeye na mimi ni mimi. Kwa hiyo nina imani kwamba alipo yeye kuna siku na mimi nitakuwepo. Ingawa haijulikani ni lini, lakini kama nipo chini ya dunia, labda useme unamshabikia nani labda.
Okay. Basi unamshabikia nani sasa kati ya Konde kutoka Konde Music Worldwide, Diamond Platnumz kutoka rebo ya WCB Wasafi na King Kiba kutoka Kings Music?
King msanii.
Ali Alikiba.
Yes. Ndio.
Naam. Tukiacha na swala la wasanii wa Bongo Flava, nikiingia kwenye comedy kati ya Joti na huyu anaitwa Abdalla Nzunda. Abdalla Nzunda unamfahamu?
Dazunda, majina si unajua tushazoea majina yao ya nani ya comedy, labda ukitaja jina la comedy.
Hapana. Ni nani anaweza kaa chaguo lako sahihi?
Joti Mashine.
Joti zaidi ya nani?
Mashine ya huyo Abdalla.
Abdalla Nzunda. Hivi tunamuita Mkojani zaidi ya Mkojani.
Mkojani. Yes.
Joti Mashine zaidi ya Mkojani.
Ya Mkojani.
Hapa kuna Suleiman Balafu, hapa kuna JB na hapa kuna huyu tunamuita Frenki, alikuwa anaitwa Frenki Mwikongi kama sikosei.
Frank. Wa zamani
Nani ndio nani nyota yako?
JB Mashine. JB yuko vizuri.
JB Mashine.
Mashine. Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Tunatanguliza tu shukrani na niseme wenyewe ndio wanatufanya sisi mpaka tunaitwa wasanii. Waendelee kutufuatilia kwa sababu bado hatujafika yale malengo yetu, na endapo Mungu akipenda tutafika tu kama walivyofika watu wengine. Na wakitaka kupata kazi zetu, unaandika tu YouTube pale, unaandika Jicho la Afrika, unakuwa unapata kazi zetu ziko pale.
Instagram,
Aha, Chief Mwiga.
Facebook.
Facebook unaandika tu Hussein G Mwiga, unakuwa umenipata pale.
Naam, ni kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube ya Chief Mwiga.
Search Chief Mwiga pale utaipata YouTube yake, unaweza ukasubscribe.
No, Jicho la Afrika hicho.
Jicho la Afrika, yes, Jicho la Afrika, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare na kusambaza zaidi video zake, kwa sababu naamini kuwa kuna mizigo mingi sana ambayo ameiweka huko. La kizushi sasa kwa Hussein Mwiga, tukiwa tunamaliza, wanaosema sanaa ni umalaya unawaambia nini?
Mimi naweza nikasema hao ni wavivu wa kufikiri. Yaani unapozungumzia umalaya kwamba hao wote ambao wanafanya sanaa duniani ni malaya au ni Tanzania tu, ndo huwa kinanipa utata sasa hicho. Lakini mimi niseme tu kwamba sanaa sio umalaya. Sanaa ni ajira. Ni jinsi gani tu vile wewe utakavyoweza kuicontrol na kuiwekea maanani. Kwa hiyo zamani ndo kidogo walikuwa na hofu wazazi kwamba akimwona mtoto wake kaingia kwenye sanaa ndo anajua da huyu sasa kaenda kupotea. Lakini sasa hivi ni ajira. Tunaona watu wanasomesha, watu wanafanya shughuli zao nyingine kupitia hiyo sanaa. Kwa hiyo ni mawazo tu potofu. Kwa hiyo sanaa ni ajira.
Sanaa ni ajira na sanaa ni vazi, si kila mmoja atakayelivaa likampendeza.
Nikampendeza, yes.
Langu jina Patrick Sakanya, Bonge Father. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare YouTube channel yetu, bila kusahau behind the camera ni Amos Peter Nyondo almaarufu kama NVP. Endelea kufollow, kulike, comment na kushare YouTube channel yao kama NVP Media kwa YouTube. Instagram ni NVP Studio, TikTok na Facebook ni NVP Studio. Thank you.